Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Julai 17 ya mwaka 2023. Somo letu siku ya leo lina kichwa cha somo kinachosema Mpendwa wa Mbinguni. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi hii iliyo njema. Ninakualika uwepo wako uende pamoja nasi, Roho wako akatufundishe kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 na ile aya ya 9. Neno la Mungu linasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Kwa zaidi ya miaka 1000 Wayahudi walingoja ujio wa Mwokozi. Waliweka matumaini yao yote kwa tukio hili. Katika wimbo na unabii, katika kaida za hekaluni na maombi ya nyumbani, walilitaja jina lake, na bado wakati wa ujio wake hawakumtambua. Mpendwa wa mbinguni alikuwa nao kama shina katika ardhi kavu. Hakuwa umbo wala uzuri, na hawakuona uzuri wowote ndani yake ambao ungewafanya wampende. Alikuja kwao na walio wake hawakumpokea. Isaya 53 aya 2, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na ile aya ya 11. Lakini Mungu aliwachagua Israeli. Aliwaita wahifadhi miongoni mwa wanaume na wanawake elimu ya sheria yake na ya ishara na unabii uliowaelekeza watu kwa Mwokozi. Alitamani wawe visima vya wokovu kwa ulimwengu, kile Ibrahimu alichokuwa katika nchi ya ugenini, kile Yusufu alichokuwa katika nchi ya Misri, na Danieli katika ikulu ya Babeli. Waibrania walitakiwa wawe miongoni mwa mataifa. Iliwapasa kumfunua Mungu kwa wanadamu. Katika wito kwa Ibrahimu, Bwana alisema, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulitukuza jina lako, nawe uwe baraka. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mwanzo sura ya 12 aya ya 2 na ya 3. Fundisho hilo hilo lilirudiwa kupitia kwa manabii. Hata baada ya Israeli kuteswa na vita na utumwa, ahadi yao ilikuwa, na hayo mabaki ya Yakobo yatakuwa kati ya kabila nyingi mfano wa umande utokao kwa Bwana, mfano wa manyunyu katika manyasi, yasiyomngojea mtu, wala kuwakawilia wanadamu. Mika 5 aya 7. Kuhusu hekalu la Yerusalemu, Bwana alitangaza kupitia kwa Isaya, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Isaya sura ya 56 na ile aya 7. Lakini Waisraeli walikita matumaini yao kwa ukuu wa kidunia. Tangu wakati walipoingia katika nchi ya Kanaani, waliziacha amri za Mungu na walizifuata njia za kipagani. Mungu aliwatumia maonyo kwa njia ya manabii bila mafanikio. Mateso na mapigo ya ukandamizaji wa mataifa ya kipagani hayakuwasaidia. Kila awamu ya matengenezo ilifuatwa na uasi wa kina zaidi. Ikiwa Waisraeli wangekuwa waaminifu kwa Mungu, angefanikisha kusudi lake kwa njia ya heshima na kuinuliwa kwao. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ikiwa mimi ni raia wa Israeli ya kiroho, nawezaje kufanikiwa mahali Israeli ya zamani iliposhindwa? Nawezaje kumfunua Mungu kwa wale ambao nakutana nao leo? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.